Ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili. Kichwa cha somo kinasema tumaini wakati wa shida. Tumaini wakati wa shida. Kichwa chetu cha somo cha juma hili zima kinasema ushindi wa upendo wa Mungu, na siku hii ya Jumapili ni tumaini wakati wa shida. Namna tuombe. Tunasema asante Yesu kwa ulinzi wako. Tunakwenda kujadili mada hii kwa pamoja nasi, tufundishe yaliyo sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tumaini wakati wa shida. Nini ambalo unakuwa unakitazamia na ambacho kinaonekana kuwa ni kizuri kwa wakati fulani unaokuja, ijapokuwa wakati ulionao ni kama mambo ni magumu, ni kama mambo hayaeleweki, ni kama mambo yana changamoto, ni kama mambo hayaendi. Nini hasa kinakupa mwanga kuona labda baadaye au mbeleni mambo yatakuwa mazuri? Naam, ndicho ambacho tunazungumzia siku ya leo, tumaini wakati wa shida. Kuna mafungu hapa katika somo la Jumapili. Natamani nianze nisome walau machache maana yako mengi. Ufunuo 22:11 hadi 12 anasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Danieli 12:1 hadi 2 anasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, na wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Yeremia 30:5 hadi 7 anasema, maana Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanaume ataona utungu wa uzazi. Mbona basi nikaona kila mtu ameweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zao zimegeuka rangi. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo, lakini ataokolewa nayo. Nadhani ninavyomalizia hili fungu ndilo ambalo tumaini linalobeba watu wengi. Kristo amekuwa ni tumaini la pekee kwa watu wake, na tumaini hili kutoka kwa watu wake linajengeka kwa njia ya imani na kupokea neema ambayo alitupatia kwa njia ya ukombozi na damu yake iliyomwika pale msalabani. Hicho ndicho ambacho kinatushikilia Wakristo wengi. Kwa tunavyozungumzia tumaini, tunamzungumzia juu ya Kristo pekee. Yaani yeye ambaye alifanikiwa kuishinda mauti ndiye ambaye ana uwezo wa kutatua yote haya. Tumekuwa na shida nyingi za ulimwenguni, na kama kuna shida ambayo imekuwa ikisumbua watu wengi na kila siku imekuwa ikionekana ni mpya na huwa yani uzito wake huwa ubadiliki, ni kifo. Na tunapoona haya mafungu kama ili fungu la Danieli anasema, na wengi wao waliolala katika mavumbi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Na hapa mafungu kwa juu wanazungumzia kipindi fulani ambacho ni kipindi ambacho kinaelekea kuja. Katika somo nadhani la 11 au nadhani ni somo la 11 alikuwa anazungumzia pambano linalokaribia. Yes, ni la 11?
No.
Yeah, pambano linalokaribia. Pambano linalokaribia lilihusisha mambo ambayo yanakuja hivi karibuni na atakuja kwa ajili ya kutesa kwa namna moja au nyingine wa Kristo. Na ni kipindi hiki ambacho tunazidi kuzungumzia, kipindi ambacho Biblia inatuambia taabu yake mfano wake haujawahi kuonekana. Sasa sijui anavyozungumzia ni kwa wakati wetu sisi au ni kwa wakati ule, maana kuna kipindi hapa katikati kilipita na Wakristo wali experience mateso na maumivu, lakini tuishie hapo kusema kwamba ni kipindi cha mateso ambacho kitawalazimu wote ambao sasa wamejenga tumaini kwa huyu Kristo. Na kujenga tumaini kwa Kristo kunamaanisha kwamba kumpenda yeye, na kumpenda yeye kunamaanisha kuzitii na kuzienenda sasa na amri alizotupa, na vita sasa na mateso na maumivu yote yanakuja kujengeka katika hiyo hali. Hatutazungumzia tu mateso katika hali ya kawaida, sijui umelala njaa, sijui dhiki za kawaida, maumivu ya kawaida, ila katika wiki hii tutabase katika hali fulani ya kiroho, hali ambayo Inazungumzia hatima sasa ya maisha yetu, hatima ya safari yetu kama Wakristo. Nisiwe mzungumzaji sana nika base katika kila kitu, lakini nadhani nimetoa mwanga wa tumaini, hope, tumaini katika nyakati ambazo ni ngumu. Ndugu Julius, karibu tuambie kitu katika siku ya Jumapili.
Naam, mwenyekiti. Asante. Mwenyekiti, umetangulia kusoma Ufunuo 22 na tunaona huduma ya Yesu katika hekalu la mbinguni inatamatika kwa maneno, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mchafu na azidi kuwa mchafu, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Naam. Kutakaswa.
Baadhi ya Wakristo hapa wamefikiri kwamba kwa sababu akishasema hivyo labda wale watakatifu watakuwa wameachwa, kwamba sasa wajitetee wenyewe. Ni kweli hatutakuwa na mwombezi tena wa dhambi kwa sababu kesi zote zitakuwa zimeshaamuliwa, lakini si kwamba Yesu atakuwa ametuacha. Hapo kwenye Daniel 12 aya ya kwanza na ya pili tunaona kitu ambacho kitatokea tu baada ya Yesu kumaliza kazi yake pale hekaluni, kwamba ni taabu ambayo haikuwahi kutokea kama mwenyekiti alivyotangulia kusema. Lakini katika taabu hii Yesu hatuachi peke yetu. Anasema Mikaeli atasimama upande wa watu wako. Yesu atasimama kwa ajili yetu. Na ijapokuwa Yeremia anaisema kwa lugha nyingine tofauti kidogo, tena akionyesha jinsi gani ilivyo ya uchungu, anasema kwamba ni uchungu ambao usioweza kuelezeka. Anataja hata hivyo, anataja wanaume kama wanalia kana kwamba
Experience uchungu wa uzazi.
yani ina maana ni kipindi kigumu sana ambacho ni ngumu kuelezea, lakini bado Yesu yuko pamoja nasi. Labda nisome tu ahadi moja ya Yesu katika Isaya 41 aya ya 10, anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hii ni ahadi ambayo Mungu anaitoa kwetu leo. Tunapopitia katika dhiki mbalimbali za maisha, tunaandaliwa tu kwa dhiki kuu. Lakini wakati wote tunapopitia katika dhiki, ni rahisi kufikiri kwamba niko mwenyewe. Sasa usifikiri kwamba uko mwenyewe. Mungu anaahidi kuwa pamoja nawe. Ni kweli unapitia shida, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Asante Mungu.
Asante sana ndugu Julius. Dada Gwantwa, karibu tuambie machache katika siku ya Jumapili.
Mi naweza nikasema Mathayo 28 mstari wa 20 inasema, na kuwafundisha kuwashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwamba hapa Mungu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, lakini pia tunaweza tukalichukua hilo kama neno letu la tumaini kwamba pamoja na yale yote ambayo yatatokea, maana hapa alikuwa amemaliza kuambia mambo yote ambayo yatakuwa yanatokea zile nyakati za mwisho, kwamba yuko pamoja nasi katika shida zote, katika raha zote, na pia hata katika kipindi hiki ambacho tunakiona kiko mbele yetu, ambacho kitakuwa na mateso mengi na shida nyingi na mambo mengi sana yatakuwa yanatokea. Kama tulivyoona kwenye Ufunuo 16 kwenye lesoni ya leo tumepitia hiyo lesoni, tukapitia Ufunuo 16 kuhusu vile vitasa saba ambavyo kwa hapa vinahusianishwa na kama yale mapigo ya Misri. Kwa pamoja na haya yote yanayotokea, Mungu atakuwa pamoja nasi. Labda niweze kukupa picha kidogo. Fikiria mtu, labda hata we mwenyewe, labda tuseme ukasema upige magoti uombe, sio? Utapiga, yani maximum utakaa kwa muda gani labda? Piga picha. Dakika 10, 20, nusu saa. Lakini fikiria tumekuwa na mwombezi miaka yote hii, pamoja na yale yote tuliyoyafanya, mwombezi wetu anatuombea. Hata unajua hata mzazi anapokusapoti wewe, anakusapoti akiwa anatumaini kwamba kuna siku utajitegemea, utamwacha mwenyewe aendelee na maisha yake.
Na utamsaidia.
Lakini Yesu tunaona Mungu yani amekuwa mvumilivu sana kwa ajili ya wokovu wetu. Amekuwa mvumilivu sana wakati huu, na hata wakati huu wa shida pia anatupa tumaini kwamba yuko pamoja nasi. Tusisahau kwamba yuko pamoja nasi, lakini kipindi hiki tunaona kitafika mwisho. Na katika somo hili ushindi huu ni Pale ambapo haya yote yatafika mwisho, ndo ambapo anasema mwenye dhambi azidi kutenda dhambi, kwamba wewe umeshaamua sasa, mimi nimekusupport, lakini nimeona sasa hapa imefika mwisho.
Alikuwa. Basi. Yeah. Asante sana dada Gwantwa. Brian, unaweza ukasema nini katika siku ya Jumapili?
Asante mwenyekiti. Unajua tumeizungumza vizuri, lakini mtazamaji huenda anajiuliza swali. Tumezungumzia tumaini wakati wa shida. Huu wakati wa shida ni wakati upi? Huenda ni swali ambalo huenda anajiuliza. Lakini tunapoangalia somo la wiki hii, utakuja kuelewa kwamba wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia swala la mvua ya masika, na tulikuwa tunazungumzia swala la Injili kufikia ulimwengu wote na Roho wa Mungu atakavyoongoza watu wa Mungu kuhubiri Injili kwa watu wote, kiasi kwamba kila mtu atafahamu neno la Mungu. Na itabakia kila mtu kuchagua upande ambao atachagua. Na baada ya kipindi hicho tunakuja kuelewa sasa ndio kipindi hichi ambacho tunajifunza katika wiki hii, kwamba baada ya haya yote kutokea, mlango wa rehema unafungwa. Tunapozungumzia mlango wa rehema, huenda mpenzi mtazamaji pia anajiuliza, hivi mlango wa rehema ni mlango upi? Maana yake ni kwamba tunapozungumzia mlango wa rehema ni nafasi ya mtu kupata ukombozi kipindi yuko hai. Na tunapozungumzia Yesu kutoka katika chumba cha patakatifu, tunamzungumzia Yesu pale ambapo sasa ameacha kuombea. Maana yake kila mtu ameshachagua upande wake. Na baada ya hapo tunakuja kuelewa sasa kila mtu, yani hukumu ya kila mtu imeshatekelezwa. Swala linakuja, hebu unajua leo hii kinacholinda amani ya dunia ni hiki, kwamba Mungu bado yuko pamoja nasi, Roho Mtakatifu bado anashikilia. Yani kuna wakati ambapo tunaona dunia imechafuka, huenda tunaona kama kuna tetesi za vita, lakini vita havitokei. Hebu tujiulize, Roho wa Mungu atakapoondolewa katika ulimwengu huu wa leo kutakuwa na hali gani? Ndio wakati huu ambao tunazungumzia wakati wa shida. Lakini nadhani wenzangu wamezidi kuzungumzia vizuri, kujaribu kuonyesha tumaini ambalo watu wa Mungu wanalo. Ni kweli kutakuwa na vita na huenda kutakuwa na machafuko mengi, lakini najaribu kuhusianisha na watu wana wa Israeli walipokuwa wanakaribia kutoka katika taifa la Misri, na nikijaribu kuangalia kwamba pamoja na kwamba mapigo yalikuwa yanapigwa kwa watu wa Misri, wana wa Israeli hawakudhurika na yale mapigo. Hilo ndilo tumaini ambalo watu wa Mungu wanalo. Nimetamani sana tusome kitabu cha Zaburi sura ya 91, baadhi ya mafungu hatuwezi tukaangalia yote, lakini mpenzi mtazamaji ni kusii, ukipata muda hebu pata kutafakari sura hii. Inajaribu kuonyesha tumaini la watu wa Mungu katika wakati mgumu na wakati wa taabu. Inaanza kwa kusema, aketie mahali pa siri yake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Na kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yangu, makao yako. Tunajaribu kuona tumaini ambalo Wakristo pia tutalidai katika kipindi hichi, na nadhani ndilo linabaki kuwa tumaini letu.
Asante sana ndugu Brian. Naomba niendelee alipoishia Brian. Ufunuo 3:10-12 anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Kwa hiyo tujue kwamba tumaini lipo kwa wale wote waliolishika tu neno la Mungu. Sijui kama nitakuwa nazungumza vibaya au vipi, ila tusibase kusema tumaini lipo, tumaini lipo. Hapana, lipo tu kwa wale ambao wamelishika neno la Mungu. Ndio maana mara ya kwanza nilitangulia kusema wale wote wanaoishika imani ya Kristo, huyu Yesu pekee ambaye tunasema ndiye tumaini letu. Je, imani yake tunaiishi? Amri alizotupatia, maelekezo tunaishi? Kwa hao wote ndio tumaini litaonekana kwao. Kabla hasijamalizia hili fungu lote, kama kuna mtu ana neno tunapofikia hitimisho. Mstari wa 11 anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, mtu asije akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Hebu tafakari haya maneno. Nadhani ni maneno ambayo yanapaswa tutembee nayo, hata Mkristo hata uyakariri, ukariri hata ili fungu Ufunuo 3:10 hadi 12. Ni maneno ya faraja sana, tumaini katika nyakati za shida. Unapopitia changamoto wakati huu unapoelekea kufika na ulio karibu sana, unapokumbana na haya mafungu, ni mafungu ambayo yatufanye sisi kutusogeza zaidi kwa Kristo. Ikiwa tu pale tumeishika imani, tumeishika kweli yake, tuenda sasa na mapenzi yake, basi tuna haki zote za msingi za kudai tumaini hili tulilonalo. Katika siku ya Jumapili, siku ya leo tunafikia ukingoni kabisa. Kama kuna mtu ana neno, lakini naona una neno Julius.
Labda nisome tu kwa haraka.
Yeah, karibu.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili, samahani.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Samahani, kumbe ninasoma kitabu kingine. Nasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuite wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Asante.
Nadhani iliyo fungu hata la kutufungia siku hii ya leo. Kila mwenye matumaini haya ndiye atakayetakaswa na ndiye atakayelindwa na hiki ambacho kinakuja hapo mbele. Basi dada Gwantwa, karibu katika fungu, ombi la kufunga.
Amen. Tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi, umetufundisha neno lako, endelea kusema nasi, ukaendelee kusoma neno lako na pia tukasikiliza vipindi hivi. Kae pamoja nasi jioni hii na siku zinazoendelea. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.